Wingi sana kupiga kura wakati huu. Na nilikuwa nimeelezea mambo mbalimbali ambayo 50 plus 1 tutafikia, lakini numbers, hizi takwimu zitakuwa kidogo.
50 plus 1 tutafikia?
Na jambo ambalo naweza kusema kwamba lime contribute sana kwa hili jambo ni handshake. Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu siasa imekuwa kati ya upande mmoja wa Raila Odinga na Mlima Kenya, kwa sababu marais wawili Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wametoka Mlima Kenya, na tangu mwaka 2010 mwaka 2007 imekuwa kati ya Raila Odinga na rais ambao wanatoka Mlima Kenya, vigogo wa Mlima Kenya.
Kwa nini tena handshake? Mlima Kenya.
Kwa hivyo kwa upande mmoja naona kwamba hii handshake ime reduce ile competition, ile vita kati ya Mlima Kenya, ule ubabe kati ya Mlima Kenya na Nyanza.
Ile vita, ubabe,
Na huenda ikawa kwamba ndio imechangia pia kwa kiasi fulani kudhorora kwa turnout, watu kujitokeza kuja kupiga kura mwaka huu.
watu kujitokeza. James Smart? Jim India jamani, nakuita James Smart, akili yangu iko kwa James Smart. Jim India. Nimemuuliza swala wakili, tutapata 50% na mtu mmoja kwenye uchaguzi huu ama tutarudi debeni wakati wote kutoka sasa?
Kusema kweli siwezi sema kwa uhakika kwamba tutapata. Pengine ifikapo hapo kesho au leo saa 6 usiku tutakuwa tunajua mahali ambapo inaelekea, lakini kwa sasa hatuwezi sema kwa uhakika. Hata hivyo ni kuwapongeza Wakenya wale ambao walijitokeza kupiga kura, ni kuwapongeza, lakini hata wale ambao hawakujitokeza kupiga kura sauti yao imesikika. Manake Wakenya wameona ya kwamba yeyote ambaye atashinda, sana sana katika rais, yeyote ambaye atashinda kati ya Raila Odinga na William Ruto, yeyote ambaye atashinda itakuwa ni kuendeleza the status quo,
Ile ambayo tumeona kwa muda mrefu, miaka 10 sasa.
itakuwa ni kuendeleza mashida yetu, itakuwa ni yale. Hakuna kati ya hao wawili, hakuna mtu ambaye anakuja kurestart na kusema tuanzeni afresh. Wote ni tuendeleze. Kwa hivyo wale Wakenya ambao hawajapiga kura wamesema hivyo, na hata wale ambao wamepiga kura ni ile tu wana tabia ya kupiga kura kama sisi. Kwa hivyo tumefanya ile ambayo tumezoea kufanya.
Shikilia hapo kabla sijakuja kwako, nirudi kwako wakili, sababu wewe ni wakili.
Naam.
Kupata 51% inamaanisha nini? Tulikuwa tumezungumzia hapo awali tukiwa nje ya mitambo.
Katiba katika kipengee cha 100, katiba kipengee cha 138 kinasema kwamba ili mtu aweze kuchaguliwa rais lazima awe amezoa kura ya wingi wa 50% na mtu mmoja. Kwa hivyo tukiwa na kura tuseme milioni
Ya kura zile ambazo zimepigwa wakati huo,
kwa kura ambazo zimepigwa, sio waliosajiliwa kupiga kura.
si waliosajiliwa.
Kwa hivyo kama leo tuseme kwa mfano Wakenya wapige kura milioni 17, itakuwa kwamba yule ambaye amepata milioni 8.5, that is 7 million, 8 million 500,000 plus 1 atakuwa ameshinda kura, sio nusu ya milioni 22 waliojisajili kura.
Na mbili
Alafu pia inasema kwamba ili aweze kuwa amechaguliwa lazima pia apate asilimia at least asilimia 25 kwa at least 25 counties.
25 kaunti. Shukran. Dakika moja na mwelekezi wangu, sekunde ngapi? 30. Haya, dakika moja yako.
Mimi ningesema uchaguzi imeisha, tumechaguana, IEBC itatupatia result, ita announce, tukae tuongoje result, tukuwe na amani, tusikue, yani wanasema tusi believe in the wallet. Mimi ndio ningemalizia hapo kwa sababu wakili ashamaliza, nikataka kusema vile yeye amesema, waweke amani, tuongoje result, kila mtu atulie, angalie TV, hakuna haja kugombana na tutapata rais mwenye Wakenya wamechagua.
Kutoka sasa Wakenya weke amani. Shukran sana kikosi kizima cha Kiswahili, sisi tunafunga hapa. Nilikuwa naye Ahmed Kadar hapa upande wangu wa kulia, vile vile nilikuwa naye wakili James Mamboleo na vile vile GV, hadi wakati ambapo tutakuwa tukirejelea tena siku ya kesho. Lakini hapa upande wa Kiswahili, mie Frederick Mwitiriri nakushukuru sana ewe mtazamaji wetu kwa kuendelea kututazama hapa. Tutakuwa tukikutangazia matukio yote na matokeo yote tutakuwa tukikueleza. Kwa hivyo usikwende mbali. Nuru Abdulaziz anaingia wakati wote kutoka sasa. Kutoka kwangu, kutoka hapa Bomas, ni kwaheri kwa sasa.